Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 10, tunafanya sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume. Na injili ya leo inatoka katika injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 16. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote, ndiye aliyekuwa msaliti. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, leo tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume. Simoni ambaye alizaliwa Kana anajulikana pia kwa jina la Zelote, na Yuda pia anafahamika kwa jina la Tadayo. Na huyu ndiye aliyemuuliza Bwana wetu Yesu Kristo kwa nini alijidhihirisha kwa wanafunzi wake na si kwa ulimwengu. Katika Injili ya leo tunamuona Kristo anawachagua mitume. Kabla ya kuwachagua mitume hao, anapata muda wa faragha wa kwenda kusali. Hii inatualika kwamba kabla ya kufanya jambo lolote katika maisha yetu, tujikite katika sala, tulikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili yeye mwenyewe atuongoze. Kristo baada ya sala ile anawachagua mitume 12 ili waweze kuwa wasaidizi wake, na anawaandaa kwa kazi yake takatifu ya kuhubiri habari njema kwa watu wote. Nasi kwa njia ya ubatizo wetu tumeitwa kuwa mitume wake Yesu. Tunaalikwa tuifanye kazi hiyo ya kumtangaza Kristo katika maisha yetu. Tumhubiri Kristo katika maisha yetu kwa maneno na matendo yetu ya kila siku. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ujasiri wa kuihubiri na kuishi Injili ya Kristo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padri Novat Jonas Mtae, padri wa Jimbo Katoliki la Same.